Vladimir Zelensky, Myahudi wa michongo michongo, kiongozi ambaye aliingia madarakani mwaka 2019. Huenda kipindi anaingia madarakani alikuwa ajui nini kitakuja kumtokea mbeleni, kwa sababu anasema kwamba asilimia kubwa tunaishi kwa kudra za mwenye enzi ama kudra za mwenye vyote ama kudra za Mwenyezi Mungu mwenyewe. Lakini mara nyingi tunavyoishi hivi hawezi kujua kesho nini kitakutokea. Yaani huwezi kujua kama binadamu kwamba kesho ni kipi, yaani ni nini kitakutokea, ni kizuri, ni mazuri ama ni mabaya. Hauwezi kujua kama binadamu. Huwa tunaishi lakini hatujui kesho ni jambo gani ambalo litatutokea kesho, aidha ni zuri ama ni baya. Hatuwezi kujua ni aina gani ya hidaya tunaweza kukutana nazo kesho yake au masaa machache baadaye, hatuwezi kujua. Sasa Volodymyr Zelensky huyu ambaye ni Myahudi wa michongo michongo, aliingia madarakani kama rais, lakini kazi yake kubwa ya mwanzo alikuwa ni mchekeshaji tu, comedian, ni mchekeshaji wa kawaida. 2019 amekuta nchi imevurugika, nchi haifai. Kosa kubwa alilofanya Zelensky, kosa kubwa ambalo alilifanya Zelensky ni kumsikiliza Marekani zaidi kwa asilimia kubwa, kumsikiliza Marekani kwa asilimia kubwa, akidhani na akiamini ya kwamba ni ndugu yake huenda au rafiki yake au atamsaidia katika mengi, kumbe hapana. Kosa kubwa alilolifanya Myahudi huyu wa michongo ni kushindwa kutambua hatari na athari za yeye kuvunja uhusiano wake yeye ama uhusiano wa Ukraine na Urusi, sababu Ukraine kwa jumla ilikuwa ni sehemu ya Urusi. Hatukuwahi kuwa na Ukraine katika historia tangu mpaka mwaka 1917 ndo taifa la Ukraine likaanzishwa mwaka 1917. Ila hatukuwahi kuwa na taifa linaitwa Ukraine hapo mwanzo. Alikuwepo katika historia, ila ilikuwepo Urusi. Urusi ilikuwepo, lakini Ukraine haikuwahi kuwepo. Ndio maana baadhi ya majimbo ya Ukraine ni majimbo ambayo alipewa kama zawadi. Baadhi ya majimbo ya Ukraine ni majimbo ambayo alipewa kama zawadi. Yaani Urusi alimmegea kipande kimoja, bwana wewe ndugu yangu, wewe Ukraine nyinyi ndugu zetu, chukueni majimbo kadha wa kadha hapo pia ili muwe na eneo kubwa za walipewa kama zawadi. Enzi za Joseph Stalin, Nikita Khrushchev, Michael Gorbachev walipa Ukraine kama zawadi baadhi ya majimbo, kwa sababu Ukraine ilikuwa ni sehemu ya Umoja wa Kisovieti. Sasa usipoifahamu historia yako, mara nyingi utaumiza watu sana. Kiongozi aliyekosa maarifa mara nyingi huwa anaumiza watu sana. Kiongozi aliyekosa maarifa mara nyingi huwa pia anaonea watu sana. Sio tu kiongozi, mtu yoyote ambaye hana maarifa, hana maarifa maalum. Mtu yoyote ambaye hana maarifa, hana utimamu fulani hivi, atatesa watu sana. Sasa Zelensky hakujua. Kwa juhudi zote ambazo Urusi amekuwa akizifanya ili kurudisha amani na kujenga uhusiano mzuri kati ya yeye na Ukraine ambaye ndio jirani zake, juhudi zote kwa kipindi cha miaka 10 Zelensky alizipuuza, aliona kama vile ni uchafu, ni takataka, hakuzingatia sana. Wakina Petro Poroshenko wakamjaza sumu, wakamharibu Zelensky. Marekani wakamjaza sumu, wakamharibu Zelensky. Umoja wa Ulaya wakamjaza sumu, wakamharibu Zelensky. Na mataifa mengine kadha wa kadha. Lakini wakijua kwamba walifikiri Urusi ya leo ni Urusi ya zamani. Unawezaje kama kanchi kadogo kabisa kama Ukraine, kadogo sana, kadogo, na vimijimiji vyake, na vile vimijimiji ni vimiji vidogo sana, vidogo sana. Jamaa wangu mmoja anaita majiji, eti Odessa pena, eti Odessa ni jiji. Odessa ni mji, sio jiji lile. Ni kwa sababu Ukraine ni nchi kubwa, Lakini ni nchi ndogo pia kijiografia kulinganisha na dunia jinsi ilivyo, na ni nchi maskini pia vile vile, ina uchumi mdogo na maskini wengi sana pia vile vile, na sehemu kubwa ilikuwa ya kwake, kwa ni sehemu ya Urusi. Vile ni vimiji, sio majiji, ni vimiji vidogo vidogo. Ndio maana jamaa kaingia tu Urusi pale, wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, mwezi wa 4 huko tayari ashachukua Kherson, ashachukua Luhansk, ameshachukua Donetsk, ashateka bandari, bahari nyeusi yote iko chini ya Urusi. Ndio maana ilichukua siku 4 tu Urusi alifanikiwa, alichukua Crimea siku 4 tu. Crimea ilikuwa ni operation kabambe ya siku 4. Siku ya 7 kila kitu kipo under control of Russia. Siku 7 hatukuwa na Crimea 2014. Ni kanchi kadogo ambacho hakana uwezo kiuchumi. Ni moja nchi masikini sana Ulaya. Ndio maana Marekani na Umoja wa Ulaya walikuwa na uwezo wa kumshawishi ZELENSKY akakubali ajenda, sababu si vinchi ukishakuwa maskini si unaendeshwa tu na anayekulisha. Ukiwa maskini unaendeshwa na mtu anayekulisha, simple. Anayekulisha ndio anayekutawala, ndivyo jinsi ilivyo. Sasa kale kanchi ni kadogo sana. Watu wake pia bado ni watu bado ni unsustainable population vile vile. Sasa walimchanganya ZELENSKY, wakamrubuni, wakamruburubu hapo ZELENSKY wa watu kwa kumwahidi ya kwamba watampa mambo kadha wa kadha. Tutakupa ndege za kutosha, tutakupa nini, tutakupa pesa, usijali. Jamani, mimi naingiaje vitani? Urusi ananivamia na sina pesa. Au usijali, tutakupa pesa. Jamani, mimi naingiaje vitani? Urusi ananivamia na sina ndege, mifumo ya ulinzi na jeshi, tutakupa. Na mwisho wa siku pia utashinda vita. Wakamdanganya ZELENSKY wa watu. Sasa mambo yenyewe yamekuwa ndo kama hayo. Mwaka umeisha, asilimia 22 mpaka 25 ya Ukraine yote iko mikononi mwa mfua vyuma, jasusi wa zamani wa KGB, namzungumzia Vladimir Putin. Iko mikononi mwa Dmitry Medvedev, iko mikononi mwa kina Maria Zakharova ama Dmitry Peskov, Eugene Lavrov, wakina Shoigu. Kwa sababu wewe kama una uwezo, fimbo ya mbali haiui nyoka, si ndio? Unaingiaje vitani kama wakati hujajiandaa? Unaingiaje vitani angali bado hujajiandaa? Unaingiaje vitani kwa kutegemea msaada kutoka nje? Sasa angalia, zaidi ya Ukraine milioni 8 mpaka milioni 10 wako nje ya ardhi, ni wakimbizi barani Ulaya, wakimbizi maeneo tofauti tofauti, wamekimbia nchi yao. Amekopeshwa kiasi kwamba ZELENSKY hana uwezo tena kulipa madeni. Amekopeshwa zaidi ya bilioni 178 mkopo. Na bado anaendelea kukopeshwa. Atalipa lini? Ukraine itasimama lini? ZELENSKY ameamua kujitoa kafara, akiaminishwa kwamba alifikiri kwa sababu Marekani yupo, ni taifa kubwa kuliko Urusi, akinisaidia Marekani mimi nitamshinda Urusi vita. Kumbe hapana, vita sio uchumi. Vita sio uchumi. Vita ni morali, ni mzuka, ni akili kubwa. Uwe na silaha za kisasa zaidi. Uwe na intelijensia kubwa imara zaidi. Uwe na washirika wa uhakika zaidi. Uwe na jeshi bora zaidi. Vita ni mkakati. Uzoefu ama experience matter. Sasa wewe ZELENSKY amemchanganya, mwisho wa siku ZELENSKY wa watu asilimia 25 ya eneo lake lote liko chini ya Urusi. Sasa ZELENSKY ana mbwela mbwela. Ana mbwela mbwela ZELENSKY. Ana mbwela mbwela. Sasa hivi ameomba apewe msaada tena, apewe ndege za kutosha, apewe vifaru vya kutosha, apewe mifumo ya ulinzi ya kutosha, Apewe na wanajeshi wa NATO pia kadha kadha wa kadha, apewe mamluki wa kutosha, apewe pesa za kutosha, apewe kila aina ya risasi za kutosha, ili akiwaaminisha wa magharibi ya kwamba anaweza ZELENSKY akaja akakomboa majimbo yake. ZELENSKY anaamini kwamba anaweza kuja kuyakomboa majimbo yake, anaweza. Japo Umoja wa Ulaya wamwamini, Marekani hamwamini ZELENSKY sana, hata Umoja wa Ulaya kwa ujumla hamwamini ZELENSKY sana. Wanamsaidia tu, wanamsaidia kwa sababu walishawaambia Ukraine ikishindwa vita ni Umoja wa Ulaya umeshindwa vita, na target ya Umoja wa Ulaya, target ya Marekani, malengo yao katika moja ya malengo 10 ambayo nimewahi kuwataja, lengo la Umoja wa Ulaya na Marekani ni kuidhoofisha Urusi kiuchumi, kuidhoofisha Urusi kijeshi. Ndio moja ya malengo makubwa ambao wanayo, japo tunafahamu kusambaza magonjwa ni moja ya malengo, kupunguza idadi ya watu duniani ni moja ya malengo, lakini pia biashara ya silaha, kuuza silaha zao ni moja ya malengo. Yako malengo mengi sana. Kuanzisha mifumo mipya ya kidunia ni moja pia ya malengo. Yako malengo mengi sana. Kudhoofisha uchumi wa Urusi na Mashariki ni moja pia ya malengo. Kugeuza Ukraine kuwa uwanja wa majaribio wa silaha zao za magharibi ni moja pia ya malengo. Umeona? Kwa ni malengo ya muda mrefu. Kwa wao wanajua wanachokifanya. Lakini ZELENSKY yeye anatumika tu kama kibaraka, kama daraja. Anatumika kama daraja. Ndio maana hawezi kufanikiwa. Mambo yanakuwa magumu kwake ZELENSKY. Asante sana. Basi ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasia. Asante sana.